Uongozi wa KiAtU TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadan, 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 Ramadhani mwezi mwema ndio
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
ushafika.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu popote mlipo ulimwenguni, karibuni sana tena kwenye kipindi chetu hiki Sisi Wana wa Ibrahim, na hii ndio imani yangu. Leo tuangalie nafasi ya wakati katika maisha ya Muislamu. Nafasi ya wakati katika maisha ya Kiislamu. Ndugu yangu, wakati wako ndio uhai wako. Kila wakati ukiondoka ndio wewe unazidi kuondoka. Mwanadamu hufurahia masiku kusogea. Kwa wale wafanyakazi hupenda mshahara upo karibuni bana, mwisho wa mwezi ushafika. Mwanafunzi hupenda namaliza shule, siku zinasogea. Lakini kila masiku akisogea, basi ajue kama ndio anaondoka. Mwingine hupenda sikukuu itafika lini, ikifika sikukuu anafanya nini, ndio anaondoka, ndio anamalizika. Kwa hiyo Uislamu umepa nafasi sana jambo la wakati na kuzingatia wakati na kuchunga wakati. Ndio maana ndugu yangu Muislamu, ibada zetu zote nyingi zimekaa kwa wakati wakati. Swala tano, kila sala ina wakati wake. Swala alfajiri, ya dhuhuri, ya alasiri, ya maghribi, ya isha, kila sala inafanya nini? Ina wakati wake. Ndio maana akasema kwamba inna salata kanat ala almu'mina kitaba mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini ni faradhi yenye nyakati maalumu. Kwa sala wakati katika Uislamu jambo muhimu sana sana katika maisha ya kila siku. Kwa kila mmoja achunge wakati wake, ajipange, ajue nafanya nini na hiki sifanyi na katika muda gani. Hakika kwani kuto kupanga ni kupanga kushindwa. Kama una kazi ya kilimo ya kusoma, kazi ya utafiti, kazi ya kilimo, kazi ya biashara, kama hukupanga namna gani utaifanya na kwa muda gani, hapo tayari kinyume chake umepanga kushindwa kutekeleza hilo jukumu na hiyo azma yako. Ndugu yangu Muislamu, kwamba hata ibada ya zaka ina wakati, kwamba lazima ile zaka ipitiwe na muda, mwaka mmoja ndio toe zaka. Na kama ni zaka ya mazao, Allah akasema wa atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki yake ya mazao siku gani? Siku ya mavuno. Ndugu yangu Muislamu, funga Ramadhani pia ni wakati. Huwezi ukakurupuka ufunge mwaka na siku unayotaka mwenyewe mpaka Ramadhani ifike ndio utafanya nini? Ndio utafunga. Kadhalika ibada ya hija ni ibada ambayo inakwenda kwa wakati. Allah akasema tabaraka taala, alhaju ashhuru ma'lumat, hija ina miezi maalum. Sasa lazima mtu atekeleze hija katika miezi hiyo. Kwa ndugu yangu Muislamu, unaona kwamba hapa Uislamu dini ambayo inajali wakati, inachunga wakati. Kwa bahati mbaya watu wamepotosha maneno kwamba mtu akichunga wakati akaonekana huyu mzungu. Hapana, si mzungu, Muislamu ni mwenye hilo jambo. Tosheka kwamba Allah tabaraka taala kaua pia wakati pale aliposema wal asr innal insana lafi khusr, kaapa kwa zama za alasiri, heka mwanadamu yupo katika hasara kubwa sana, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo mazuri, watawasaw bil haqi, wakahusiana mambo ya haki, watawasaw bisabri, na wakahusiana kusubiri. Ndugu yangu Muislamu, kwamba wakati ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kuuzingatia na kuuchunga. Angalia hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin, kwamba hazitaondoka nyayo za mja yauma alqiyama, siku ya kiyama. Yani nyayo zake atakapotoka makaburini hazitaondoka. La tazulu qadama abdin, hazitaondoka baada ya kutoka kaburini hata yusala an arba, mpaka ulizwe mambo manne. Katika mambo manne ataulizwa an umrihi fima afnah, umri wake aliutumia vipi, aliumalizia vipi umri wake. Umri wake ulishia kwenye mambo ya usanii, ulevi, ufuska, uasharati, wizi, au ulimaliza kuangalia mpira tu basi? Ulishia kwenye kuangalia mpira, kuangalia movie, kuna muda Hata kidogo wa kufuatilia dini yako. Kwa utaulizwa kuhusu umri wako, huu umri uliumalizaje malizaje? Sawa sawa, wewe uliishi duniani miaka 40, miaka 20, miaka 18, miaka 30, jua utaulizwa. Huo ni wakati wako, umri wako ni wakati wako. Kwa hiyo utumie vizuri sana ili wenye uweze kuja kujibu swali hili mbele za Allah tabaraka taala. Allah anasema, Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, wa an ilmihi ma amila fihi, elimu yake ikaifanya nini? Ilikuwa elimu ya kuonyesha jeuri kwa watu, elimu ya kupata cheo akamaliza cheo chake, elimu ambayo haina faida katika umma, ataulizwa. Pia ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake aliichuma vipi na pia alitumiaje. Hapa duniani wafanyabiashara anaweza akakwepa watu wa mapato na watu wa kodi, na hata akakwepa kutoa zaka, lakini kiyama hakuna kukwepa. Utatoa maelezo kamili ili kujitosheleza mali yako uliipataje, pia uliitumiaje. Si kwamba hela, usiseme kwamba hela yangu mwenyewe nitatumia nitakavyo. Hapana, Uislamu ushatoa maelekezo, lazima utumie mali yako katika matumizi yaliyokuwa halali ambayo Allah anaridhia. Alafu wa jismihi fima ablahu, mwili wake aliuchakaza vipi?
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.